Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo tunataka tujifunze, unapoota wewe huna mtoto na wenzako wote wana watoto ndotoni na una changamoto ya kukosa watoto, ina maana gani? Kuona hauna mtoto wenzako wana mtoto, ina maana ni ishara kwamba uzao wa tumbo lako umefungwa. Sasa Mungu anapokuonyesha wenzako wana watoto wewe huna, ina maana anakuambia kwamba omba upate, anakuambia kwamba utapata mtoto, anakuambia kwamba umechelewa wapi, mbona tumbo lako liko sawa. Kwa hiyo safari na maisha ya mwanadamu yeyote duniani lazima tujue kwamba Mungu anapokuweka duniani una access ya kitu chochote muda wote, saa yoyote, na una access ya kutembea katika utukufu wake. Sasa unachotakiwa kujua na kujifunza ni kwamba nifanyeje nimpendeze Mungu ili anipe yale matokeo. Lakini pia tunapokuwa tunachelewa kupata watoto, si kusema kwamba Mungu hatupendi, ila muda mwingine anaweza atucheleweshe kwamba ametuandalia mambo makubwa, au watoto huenda tungewapata wale wasingekuwa ni baraka. Kwa hiyo anaweza asitupe leo, ila ameandaa baraka ya watoto watakaokuwa ni baraka. Hebu angalia, mama yake Samuel hakupata mtoto haraka, lakini alikuja kupata mtoto ambaye amekuja kuwa ni baraka. Si huyo tu, chukulia wengi wakina Ibrahimu alikuja kupata watoto, lakini walikuja kuwa ni kizazi cha baraka. Kwa hiyo usije ukahisi kuchelewa kupata au kukosa mtoto kwamba ni laana kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kudiri na kila kifungo chochote cha ukoo, cha kifamilia na mikosi na mabara na matendo yako, lakini pia kuhakikisha unaamini kwamba Mungu anaweza kukubariki. Kama Elisha alivyomwambia mama Mshunami kwamba mwakani majira kama haya utakuwa na mtoto, na mimi leo natamka juu yako wewe mama, wewe dada, wewe baba mwenye uhitaji wa mtoto, mwakani majira kama haya utakuwa na mtoto. Hili neno lichukue, libebe na liamini, kwa sababu Yesu anaweza yote. Maandiko anasema kwa Yesu yote yanawezekana, kwa Mungu yote yanawezekana, kwa yeyote aaminie yote yanawezekana. Mimi natamka juu yako kwa jina la Yesu, maana Yesu ndo mweza wa yote. Mungu akufungue tumbo lako, afungue uzao wa tumbo lako na kuanza kukupa matokeo. Kuanzia leo natamka juu yako, hakuna giza la kuzuia uzao wako ili usipate mtoto kirahisi. Pata mtoto kirahisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.